Katika makosa ambayo hautakiwi kuyafanya katika hii dunia ni kumchunguza mtu ambaye unampenda au mtu ambaye anakupenda. Hilo kosa usije ukathubutu kulifanya hata siku moja, hata one day usije ukathubutu kulifanya, kumchunguza mtu ambaye unaishi naye vizuri. Ngoja nianze kumchunguza kwenye simu yake, hivi anichiti kweli? Anakuheshimu, anakutii, anakusikiliza, anakuhudumia, anakujali, anakutunza, lakini unaanza kumchokonoa, unaanza kuchunguza simu yake, Unaingia mtandaoni, unaangalia video, ukiona mpenzi wako na tabia hizi ujue anakuchiti. Unaanza kulinganisha zile tabia ambazo umeambia mtandaoni na unalinganisha tabia za mumeo au mkeo ili ugundue, je, ni sahihi au sio sahihi. Lakini anakuhudumia, Anakuheshimu, anakutii, lakini anakuvisha, anakulisha, anakutunza, alafu unaanza kumchunguza. Hilo kosa usije ukalifanya hata siku moja. Acha. Kuna jamaa mmoja akanipigia simu jana, ananiambia, oh, mke wangu simuelewelewi, nataka nimchunguze maana hata simuelewi ikoje ikoje. Nikasema hivi, unataka umchunguze, ukishamgundua kwamba anafanya umalaya, uko tayari kumwacha au unataka tu kuumia? Akasema, oh, mimi nampenda, siwezi kumwacha. Nikamwambia usimchunguze, fata maisha yako, ila ukija kumfuma tu pap hapo hapo malizana naye, apite kushoto upite kulia. Na kuonya tena mtu ambaye unaniangalia wewe, kama unaishi na mume wako vizuri, unaishi na mke wako vizuri, achana na simu yake, achana na vitu vyake. Ila ukiona kuna hali tofauti tofauti, ndo uanze kufanya upelelezi. Vipi mwenzangu huyu, mbona kabadilika? Lakini kama hajabadilika, unaishi naye vizuri, tafadhali sana usimchunguze huyo mtu. Mheshimu, mtii, ila endelea kusisitizana kwamba usifanye hiki, usinichiti, usifanye hivi, usifanye umalaya, usitangaze siri zetu, usifanyeje. Yani hivyo tu, endeleeni kutiana moyo, kuombeana, lakini sio kuchunguzana. Kama unaishi na mtu vizuri, usimchunguze. Siku zote mtu anayekupenda anakuficha vitu vya hovyo. Sasa anakuficha, wewe unavichokonoa. Ukikutana navyo unaanza kumuona mbaya. Nimemaliza.